Hilo neno likakuongoze, hilo neno likakubariki, hilo neno likakuponye, hilo neno likakuwezeshe, hilo neno likakutetee, kwa sababu li hai, linaishi neno la Mungu.
Amen.
Haleluya, linaishi, maana neno la Mungu ni Mungu mwenyewe aliye hai.
Amen.
Kwa hiyo ili uwe salama, lazima neno la Mungu liwe ndani yako, lilete uhai, lilete uzima, lilete ushindi, lilete furaha, lilete amani, lilete mabadiliko ambayo yanaweza yakakutoa kutoka hapo ulipo kukupeleka kwenye hatua iliyo bora zaidi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili kesho yako iwe bora zaidi, ruhusu neno la Mungu likae ndani yako.
Amen.
Ili kesho yako iwe bora zaidi, ruhusu neno la Mungu liishi kwenye maisha yako.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Sikiliza mpendwa msikilizaji wangu, Mungu anakuwazia yaliyo mema. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema neno la Mungu litaifanikisha njia yako na manake kukubarikia. Yoshua sura ya 1 mstari wa 8, msomaji wangu.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, pate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndimo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo neno la Mungu litaifanikisha njia yako, litafanikisha mapito yako, na neno la Mungu litakustawisha. Haleluya.
Amen.
Litakubarikia, litakufanya uwe salama, utakuwa mtu wa kustawi.